Aombe radhi. Mbaya zaidi, alivyokuwa Morogoro kwangu pale mjini, tuna mtu pale Mwarabu mmoja ametuulia viwanda. Tulikuwa na viwanda zaidi ya 20 ndugu zangu. Kuna jamaa mmoja amemaliza viwanda vyote. Sasa hivi viwanda vinafuga mbuzi. Sasa hivi viwanda vimeota nyasi. Kaua ajira zaidi ya 500,000 ya watu wa Morogoro wanahangaika. Juzi anampigia debe eti anasema huyu Abood huyu ana mabasi mengi sana, aende akapewe mwendo kasi ya Dar es Salaam akaiendeshe. Yaani aende akauwe mwendo kasi wa Dar es Salaam kama alivyoua viwanda vyetu. Huyo ndio mtu wa Chadema. Atuambie amepewa kiasi gani cha kwenda kupiga debe kwa mbunge wa CCM, akapewe mabasi, akauwe mabasi, akaende akasimamie mwendo kasi, ameua viwanda akauwe na mabasi. Atuambie amepewa bei gani? Na kasema Catherine, wale watu ni walagai. Nimesikia na habari ya milioni 500 kwenda kutibiwa na familia. Alafu watu wanakuja huku no reform, no election. Ndugu zangu Geita, mmejaliwa dhahabu. Mmebaki na mashimo. Watu wanaondoa dhahabu hapa, mnabaki na mashimo. Umasikini kwa kwenda mbele. Nikitizama watu hapa hakuna hata mtu mmoja mwenye furaha. Wote wana hasira, kila mtu ana makasiriko. Uongo kweli? Maisha ya CCM. Ukitizama wakina mama wanawaza vikoba. Ukitizama huku wanawaza kausha damu. Ndugu zangu, wamama hata wakipaka mafuta yanadunda. Kausha damu imeletwa na CCM. Mama anakosa shilingi 20,000, anaenda kuikopa, baada ya wiki anaenda kulipa 50,000. Geita yenye madini hiyo. Tunasema hivi, CHAUMMA tupeni nafasi. Tupeni nafasi ndugu zangu. Fedha mnazokusanya kutokana na madini hapa, fedha zinazoingia kwenye halmashauri, haki ya Mungu zinatosha kulilisha taifa hili. Kila mtu asinunue chakula hata miaka 20. Tuiachie serikali inunue chakula kwa madini tu yanayotoka hapa Geita.
Lakini kwa umuhimu wa mwanamke na umuhimu wa mama, ninaomba niseme na ninaomba nitumie jukwaa la mkoa wa Geita kumjibu makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche kwa namna ambavyo amekuwa haheshimu wanawake. Nani amezaliwa na mama? Kama umezaliwa na mama, umezaliwa na mwanamke, punga mkono. Kama unamheshimu mama yako, punga mkono. Mheshimiwa mwenyekiti, John Heche alisimama juzi Mlimba akimbagaza kiongozi mwenzetu na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mlimba, mama yetu Mama Susan Kiwanga, akisema alikuwa msichana anafanya kazi za ndani, hana elimu, akaja Chadema wakampa ubunge, hakuwa na nyumba. Huu ni udhalilishaji. Na mimi kama mwanamke siwezi kukubali, lazima nipaze sauti yangu kukemea udhalilishaji wa wanawake. Lakini sio udhalilishaji wa wanawake tu, amedhalilisha wanawake wenye kipato duni, wanawake wanaopambana kwa kuuza mboga mboga, kuuza mkaa, kuuza vitumbua, kupika mboga, pombe za kienyeji, kusomesha watoto wao wawe na mafanikio, akiwaona hawana sifa ya kuwa viongozi.